Wangu, lakini mtoto tukimkuta mzima.
Be. Lakini wewe mume wangu mimi tu, yani sielewi mimi nitakachokufanya.
Ah. Haya mambo haya.
Mimi nilikataa.
Ah, yani huyu mganga huyu, yani sijamuelewa kabisa yani. Ah.
Mambo mengine kulazimishana.
Yani mke wangu nikwambie, yaliyonikuta kule. Kwa kweli yani stiki zile. Huyu mganga vipi alikuwa ananitakia nini?
Tena amekunyosha na anasema hivi. Fimbo tumelamba, usiseme amekukuta peke yako, wote ametukuta. Umeona? Hela tumekosa na mtoto huko nyumbani sijui. Hivi tukimkosa akombola fiki. Kali akombola fiki.
Lakini mke wangu, haya ni mapito tu.
Isi akali, isi lakini kali akombola fiki.
Eh?
Umwanangu kabisa. Kiambelile.
Mke wangu, mimi sikutarajia kwamba haya tutayakuta haya.
Umwanyi to unkulu.
Lakini mtoto tutamkuta mzima mke wangu.
Tukwakuketa kukoko. Kali akombula siafi. Inongo boisi. Agonyande kangi isiakuti kubaganga.
Twende basi mke wangu, twende tutayamaliza nyumbani. Kiambelile.
Abe baba.
Ah.
Kyalo liko wako mwana.
Sasa hapa kazi.
Mwikemo. Mwanangu njoo. Upo mzima?
Mzima.
Upo mama.
Nipo.
Mzima.
Mzima.
Mzima kweli kabisa wewe?
Baba Kiambelile.
Ndiyo baba.
Angalia mtoto.
Kazi hapa.
Kazi gani na wewe?
Ah, sawa mwanangu, mzima kabisa.
Mzima.
Mzima kweli alafu. Ah.
Wow mama, wow, nalondangu sobesi. Ah, mwikemo.
Kazi ipo sasa.
Hapa nyumbani mwanangu.
Nzuri mama.
Kwanza nilichokifanya.
Umeona ujinga wako tungepoteza mtoto.
Sasa si mzima mke wangu, kwani tumempoteza mtoto wakati ni mzima? Hamna kazi niliyofanya, hamna kitu hapa.
Tusilaumu bwana. Wewe fimbo zile unaziona nzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe tumepata mtoto. Wewe kumbe yupo. Ni mwinua na kumuinua mamangu. Kiambelile.
Be.
Ulipo mama.
Wewe mtoto zingine.
Nipo. Nipo.
Wewe naenda ngusobesie.
Bora kingekufa tu.
Hey.
Sawa mke wangu. Upo mwanangu?
Nipo baba.
Kweli hamna hata kichwa kiumi.
Mpimbepo leo, mpimbepo mwana.
Kichwa kiumi mwanangu.
Hapana. Hapana.
Kweli kabisa.
Ndiyo baba.
Kweli mzima.
Kaa hapo.
Mziti kipo tu yani.
Sasa mwanangu.
Bora kingekufa tu.
Kakae ndani. Kakae nije nikupikie, umesikia?
Upo mwanangu?
Nikupikie.
Nipo.
Mume wangu njoo.
Na mke wangu kuna nini mbona unanivuta kasi hivyo?
Mume wangu. Mume wangu. Unaacha kushukuru Mungu tumemkuta mtoto mzima unanungunika.
Sasa mke wangu. Basi
Akili yako kwa nini imelemewa na waganga wewe? Humwogopi hata Mungu hata kidogo? Mume wangu, ni jambo la kufurahi. Tumefika kule tumelamba fimbo lakini mtoto tumemkuta mzima.
lakini mbona nimefurahi mke wangu?
Furahi basi, mbona naona umenungunika? Mara mzima kabisa mimi juu umekufa mganga ametudanganya. Yote haya kuongea mbele ya mtoto.
Sasa mke wangu, lakini sasa nataka uione furaha gani mimi kwangu?
Unataka umuue mtoto wewe? Mimi nimefurahi.
Sawa. Yaani mimi mganga alichonifanya huyu. Yaani mimi kuchezea stiki zote zile, yani afu ananiletea mambo ya kusema kwamba mimi namkuta mtoto mzima, mimi ndio nitakuta kimekufa. Mke wangu ameenda wapi tena? Mimi nimemwambia kwamba nina shida naye tena afu anaondoka. Ameenda wapi? Wewe Kiambelile wewe?
Be mume wangu.
Ah, sasa unaenda wapi? Mimi nimekwambia nina shida naye saizi asubuhi unaondoka. Unaondoka sasa unaenda wapi mke wangu? Mbona unisikilizi mume wako?
Mama baba, nali nikusumbua kumaso. Ningekuwa nimewahi hata kwenye kundi, lakini kwa kweli niambia toka jana usiku kwamba una shida na mimi, ndio maana sijawahi.
Yaani sawa bana, nina shida naye leo, nataka niongee naye kitu fulani. Mke wangu, yaani nimekuita hapa na kitu, kuna jambo inabidi tusaidiane.
Be. Jambo gani?
Sawa mke wangu? Nyumbani kule kijijini kule, eti kijijini tena. Kule kwa kina babu, nyumbani kule si kuna kwa kina babu kule.
Babu zangu wale.
Kuna babu sina bibi kule wapo.
Wapo.
Sasa
Kuna nini mama?
mbona unashtuka mke wangu?
Ulivyouliza nikajua labda amekufa.
Ah, hamna.
Aha.
Sasa mke wangu, wale mimi naona yani katika harakati za kupambania maisha kwa unajua mimi bado navuja jasho kwa ajili ya kupambania haya maisha. Yaani sitaki, yani sitokubali kushindwa wala sitoshindwa wala sitokubali kunani kuacha, yani kuacha kupambania ili jambo. Yaani haya maisha nitayapambania mpaka hatua ya mwisho. Katika harakati za kupambania mke wangu, twende kwa kina babu.
Mume wangu mimi nimeshindwa kuelewa. Umesema unapambania maisha na huwezi kukubali kushindwa. Sasa tuende kwa kina babu kufanya nini?
Kwa kina babu wale ni watu wazima, yani wale pale ni watu wakubwa.
Sawa.
Sawa? Wale wanatusaidia tuwe wachawi mke wangu. Mbona shtuka mke wangu?
Naam. Ina maana bado ya uchawi yako kwa akilini mwako?
Ni wanawake wengine mbona mpo wabishi sana nyie? Hivi tuambie nini ambacho muelewe? Yaani ndio maana wanasema yani bora ufanye mambo yako wewe peke yako usimshirikishe mwanamke.
Na wewe mwanaume mbona upo king'ang'anizi na mambo ya uchawi? Unajua kuloga wewe?
Sawa. Kwani walio wanaologa wamezaliwa na uchawi? Alafu sasa mimi nakwambia masuala ya uchawi unakimbilia kuloga.
Hivi bado tu uko.
Wewe unadhani kwamba kila mtu ambaye ni mchawi analoga tu?
Sasa wewe uchawi wako unataka wa nini?
Ndio hapo sasa ndio ungeniuliza. Yaani wanawake wengine mnakuwa wabishi wabishi. Yaani mimi mume wako najitahidi kukushirikisha kila jambo na kushirikisha wewe mke wangu. Najua tu kabisa mke wangu huwezi ukaniacha.
Yaani mume wangu unanifurahisha.
Eh? Sana.
Hivi wewe hii mikono sio nayo wewe? Kwani tusipambane?
Mikono imefeli. Aha, toka nimekuoa mpaka dakika hii sipambani mimi mume wako.
Unapambana kwenye uchawi.
Haya, napambana. Unaona mlango, pana mlango hapa. Hapa pana mlango. Ardhi unaiona, yani mnatimka tu vumbi humu ndani.
Mume wangu, lakini sasa sawa kwa kina bibi huku nako kusema, lakini mimi bibi zangu sijai wasikia kwa tabia za hizo unazozisema za uchawi.
Uchawi hauuzwi sokoni mke wangu, kwamba eti utaenda tu sokoni hapa ugengeni, mangi nipe uchawi. Hamna. Mke wangu, uchawi unauzwa kwa siri.
Ina maana mume wangu unataka kuniambia babu zangu mimi ni wachawi?
Mke wangu, ndio maana nimekwambia wale ni watu wakubwa.
Tena unanitukana.
Kwa hiyo tunaweza
Hivi wewe ungekuwa ungelizikaje wewe nakwambia hivi tukienda kwa babako na mamako wale si watatupa uchawi, ungejisikiaje labda hapo? Ungejisikiaje mume wangu?
sasa basi tufanye hivi mke wangu. Wale ni watu wazima, wale ni watu wakubwa. Hawawezi wakatutupa sisi kama wajukuu zao.
Watatupa ushauri yani.
Watatupa ushauri tunafanyeje.
Labda hapo ndio ungesema, lakini sio kusema tunataka uchawi. Babu zangu mimi sio wachawi.
Sasa unachoogopa ni nini mke wangu? Kwa sababu kule tukienda wakitusaidia kama ni ushauri kama watatusaidia kwamba tuwe wachawi, inakuwa ni simple, kwa sababu humu ndani kutakuwa na sakafu, mlango, tunalala kwenye godoro mke wangu. Hivi saizi hapa shingo inaniuma.
Sasa huo uchawi ndio utakao kuna
Sina raha ya ndani humu, yani shingo inaniuma ni hatari yani.
shida nini?
Shida nini? Tunapolala pazuri.
Lakini mume wangu,
Kitanda chenye tumepanga panga mimiti.
shida ni kwamba kwa kina babu ndio tutaenda. Je, wakina babu ndio watatupa hela au wakina babu watatupa ushauri? Huo ushauri ndio tutakuja kusakafia ndani?
Hilo swali ndo ambalo ilibidi uniulize mke wangu, kwa sababu tukienda kula kitupa uchawi ni kula yani tutakuwa tunakula bata. Unaelewa kula bata? Yani sio kumchinja bata unakula, yani kula bata kupo kwa aina nyingi. Maana unaweza kusema kwamba yeye tunaenda kule wanatupa mabata. Sio mabata. Yani tukiwa wachawi tunaenda tunachukua vinani, masukari, mafuta ya kupikia, chumvi. Humu ndani saizi chumvi yenyewe tunaenda kuomba kwa majirani wanatunyima. Hapo ulipo hauna rafiki, hauna jirani. Mimi sina rafiki, sina jirani. Toka nimekuwa una rafiki wewe? Mimi umai niona na rafiki?
Mume wangu, yani haya ni yanahuzunisha. Ni kweli sijawahi kuona na rafiki. Mimi mwenyewe rafiki yangu hapa ni kuni nikisenya, nimeenda kwa Mama Agata amenipa shilingi 200 nimenunua sukari, ndio maisha ya humu ndani. Lakini sasa tutavipataje pataje hivyo vitu?
Hii ni aibu mke wangu, hii ni aibu. Hii ni aibu. Mtaani hapa mimi nataka hapa kijijini watu heshimu yani. Yaani tuheshimike na sisi tuonekane watu. Tuna yani ni majuisi, masukari, machumvi, mafuta ya kupikia. Umeona? Yaani itakuwa ni raha yani ukitaka wali unakuja uliopikwa. Wewe kazi yako ni kuamka asubuhi kunawa tu uso basi.
Unataka kuniambia inawezekana kweli?
Sasa unachelewa nini mke wangu? Yaani mimi ndio nilikuwa nategemea sasa hapo ndio ungekuwa unauliza. Je, atawezekana itashindikanaje?
Itawezekana kwa chakula chukuchuku kweli? Kwa tunachota tu mafuta hivi.
Yaani hapo saizi utakuwa unasikia kwa majirani kwanza utasahau haya maisha tunayoishi haya.
Kweli?
Mimi napambania mke wangu. Yaani sitaki kwamba tu ndio maana kila jambo nakushirikisha kwa sababu wewe mke wangu mimi najua kabisa wewe mke wangu unaweza upo upande wangu, sawa? Unaweza ukanisaidia.
Ni kweli. Haya mume wangu, mimi kwa kuwa umeongea hivyo mimi sipasi kubisha sana. Mimi nakuachia wewe, maana wewe si ndio mwanaume.
Hayo si ndo mambo hayo ambayo nilikuwa nayataka mke wangu.
Haya, basi tutaenda.
Hapo sawa mke wangu. Yaani ndio maana nakupenda.
Mke wangu, mimi sikuachi mke wangu, yaani sikuachi kwa lolote lile, yani mimi sijui nifanyeje,
Sio leo hii tunashirikishana uchawi, kesho tumepata afu unaanza kuniacha.
yani mke ninaye. Haki ya Mungu jamani, mimi mke ninaye, mke ninaye ndugu zangu.
Kweli? Sasa mume wangu, basi ngoja nikaokote kuni haraka haraka ili kesho tuende kule, ziwepo hapa nyumbani au?
Makuni tena ya nini sasa nawe mke wangu? Yaani tunajadili jambo zuri la maana la point kwamba ibidi useme kwamba mume wangu twende. Yaani unaanza kusema kwamba makuni ya nini sasa?
Kwani tunaenda lini huko?
Mimi hapa nimeshika na shati nivae vizuri au unaanza kusema twende saa hizi kavae.
Hivi saizi? Hivi saizi?
Sasa huku unachelewa nini sasa?
Basi sawa.
Kavae haraka.
Haya baba.
Yaani wanawake wengine bwana. Yaani mpaka saizi anajiandaa tu. Mama Kiambelile.
Be.
Wewe unajiandaa nini? Makeup zenyewe humo ndani hamna. Unajiandaa. Wai twende.
Mume wangu nilikuwa namvisha mtoto. Ila nao umekuwa na haraka, ndio maana ulichapwa na mganga.
Mambo gani hayo bwana, mambo ya kwa waganga achana na. Sasa unachelewa nini mke wangu?
Mume wangu nilikuwa namwandaa mtoto.
Tuliwahi jambo wakati bado la moto. Wewe unamwandaa mtoto, yaani kama sijui unaandaa nini?
Ndio hivi nimewahi mume wangu.
Ndani kwangu, ndani mwangu mwenyewe tu hata makeup hamna.
Samahani. Twende basi. Tumefika twende.
Twende.